Alright. Gossip for Life ndio kitu ambacho nakiwatch right now kupitia simu yako, laptonga ama chochote kile ambacho natumia. So we ni mtu wetu kwa kile ambacho nakifanya, au sio eh? Thank you kwa subscription yako ya Maka TV, Makangale TV na unaendelea kuiangalia. Bana, so sio muda mrefu sana tangu Diamonds comment kwenye page ya mtoto wake Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto kwamba I hope umeenjoy na jumba ambalo gorofa na vitu kama hizo. So wadau tukaja juu kwamba amejengewa gorofa mtoto wake, amemjengea gorofa, sio mbaya kwa sababu amefanya kwa ajili ya mwanae wa damu kabisa, au sio eh? So sio kipindi kirefu tangu hiyo story itokee weekend na vitu kama hizo. So leo kuna kitu ambacho Zari ametuweka bayana kuhusiana yeye na Diamonds. Unafahamu Babu Tale alikwenda South Africa, mama yake akaenda na Diamond naye pap akaenda South Africa na nao yuko Bongo. So kitu ambacho amekiweka Dr. Zari kama ambavyo anajiita sasa hivi ni kuhusiana na yale ambayo tunayahisi kama huenda wamerudiana au la. So Zari amekanusha na ametukumbusha posti yake ya awali ya ua jeusi kwamba hawako tena katika mahusiano. Umeona eh? Zari aliposti kupitia Instagram page yake, Insta story kwa kuandika "Just to clear the air, we are not back together but have agreed on cooperating as per my breakup post that will remain great parent to our lovely kids. Just a little note to all our fans, we love you too." Umeona eh? So hiyo inamaanisha kwamba hawako pamoja, lakini kama vile ambavyo alituelezea tarehe 14 mwezi Februari, siku ya Valentine, kwamba hawana mahusiano lakini watashirikiana kuwalea watoto na kuwatunza. Hiyo ndo maana halisi ya nani. So huo mzee baba, ngoja niseme kwa sauti ndogo ili nisisikike na WCB. Nasikia Diamond alilaza chini, alilala chini Diamond alilazwa chini na Zari. Kuna yule mfanyakazi wa ndani pale South Africa ametuambia kwamba Diamond alinani alala chumba cha watoto, Zari kagoma kulala naye. Wanaambiwa ndo hivyo, usimwambie mtu. Mimi nimesema siri siri ili Mwarabu Fighter asije akasikia. Nasikia Diamond kalala chini, kalala mzungu wa nne. Ona bwana, siri yako. Nimejaribu kuongea kwa sauti ndogo kwa sababu sije waje wakanisikia bwana. Ama ni aje? Post nyingine ilisomeka kwa kusema kwamba "Hands down to single mothers hustling to give their kids the best, you know what I'm saying?" So huyo ndo bibie Zari ambaye haishi story kila siku na si tunazileta hapa Maka TV. Gossip for Life man. Subscribe, weka comment yako hapo chini na weka on notification ili uweze kupata kiashiria cha habari mpya kila ambayo tunaiweka hapa.
Makangale TV.